Mungu alikuwa anayafanya yale. Ndio maana anamwambia Musa, umesikia mstari hivi, mstari wa 8, basi itakuwa wasiposadiki wala kuisikiza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiza ishara ya pili. Kumbe Mungu Bwana Kamugisha anajitambulisha kwa ishara na miujiza na maajabu. Mungu achukui kifaru au mizinga. Mizinga yake imo katika neno. Ndio maana anamwambia nenda, wasipoamini itakuwa hivi. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anaendelea tena anasema kisha itakuwa wasiposadiki hata ishara hizo mbili. Angalia Mungu anapoendelea mstari wa 9. Wala kuisikiza sauti yako, basi atwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Haleluya. Wana wa Mungu, hapa kinachotafutwa ni Mungu yupi yuko juu ya miungu mingine? Ni yupi Mungu aliye na nguvu? Ni yupi Mungu aliye na uweza? Musa huwezi kumlaumu, ni kama mimi na wewe ambao tulikuwa kwenye dini. Musa hajawahi kuona, nimekwambia Musa ukisoma kutoka sura ya pili, Musa aliokotwa na binti Farao. Ukisoma kutoka sura ya kwanza ya pili ukaja unasoma, utaona Musa alikulia kwa Farao. Anajua Mungu wa Farao, anajua mazingaombwe ya Farao, lakini hajui miujiza. Ndio maana aligoma, anamshauri Mungu, ukianza mstari wa 9 na 10 hapo 4, atumie hata Haruni. Lakini Mungu anataka kumuonyesha yeye anaweza kutumia kitu chochote kile katika kujidhihirisha. Ndio maana amemwambia rusha fimbo, toa mkono humu, weka hivi, wakataa, mwaga maji, yatakuwa theluji, yatakuwa mini damu. Anamuonyesha uwezo alio nao. Ukisoma Yohana sura ya 9 utaona mtu aliyekuwa kipofu. Yule mtu alikuwa kipofu. Lakini Yesu kuna neno alitumia Yohana 9 mstari wa 5. Anasema mimi ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwenguni. Akatema mate, akafinyanga matope, akampaka mtu kwenye macho. Ndugu zangu katika Kristo, Mungu hutumia vitu vya kipuuzi. Mungu hutumia vitu ambavyo hutegemei. Mungu hutumia vitu unavyodharau kujidhihirisha. Visivyostahili tena kuaibisha vinavyostahili, visivyo na heshima kuaibisha vyenye heshima. Anampaka mate, Yohana sura ya 9, anamwambia nenda kanawe katika birika, yule mtu akapata kuona. Lakini ukisoma Marko 10 kuanzia 45 kwenda 46 47, utaona tena kipofu mwingine wa Yeriko, yeye alikuwa ni kipofu. Ndugu zangu, haya mambo yapo kutujenga imani. Ile Marko 10 45 46 47, utaona yule kipofu Yeriko, yeye ni imani. Ni imani. Hebu twende Marko 10 45.
Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 45. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ndio.
Wakafika Yeriko.
Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake.
Ndio.
Na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Ndio.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Ndio.
Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Amina.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Amina.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Hapo wana wa Mungu, hapo kuna kesi mbili. Huyu wa Yohana sura ya 9 alipakwa mate na akaambiwa aende anawe kwenye birika la Siloamu, akarudi anaona. Huyu hajaombewa wala hajafanywa nini, aliona Yesu anapita akalia, Bwana, Bwana Yesu mwana wa Daudi. Aliuliza, wakamwambia ni Yesu Mnazareti. Akajua huyu mtu wala tena maajabu kwa sababu ni kipofu. Akaita Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Daudi unirehemu. Angalia kesi ya Yesu. Yesu aliendelea kusogea mbele, wala simsikilize. Wanafunzi wa mitume wenzake wasaidizi wasema, achana naye Bwana, anatupigia kelele. Yule mtu hakuacha. Hakuacha. Bado akaendelea kuita Yesu, Yesu. Huyu mtu anakwenda kwa imani akijua ninakwenda kupokea. Yesu anaona huyu lazima nimtege tena. Obvious, anamwona ni kipofu, Mama Karuvia ni kipofu. Lakini anampa swali lingine, unataka nikufanyie nini? Makofi kwa Yesu. Lazima huyu mtu ni kipofu. Lazima ni kipofu, na anajua huyu mtu anataka kuona. Lakini anampa swali lingine, unataka nikufanyie nini? Mwalimu wangu, nipate kuona. Sikia neno la mwisho. Nenda na imani yako, mtu akapona saa hiyo. Na wewe biashara yako ipone.
Amina.
Na wewe ndoa yako ipone.
Amina.
Na wewe shughuli zako zipone.
Amina.
Maisha yako yapone.
Amina.
Shughuli zako zipone.
Amina.
Afya yako ipone.
Amina.
Na muulize mwenzako, unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Mwambie wewe ni Yesu wangu.
Wewe ni Yesu wangu.
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Ukiona nimevuta mdomo jua ni riaya, sukuma. Niambie wewe. Unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie nini?
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Mungu anaishi ndani mwa mtu.
Kwa sababu Yesu alichotafuta pale ni imani. Huyu ndio maana aliona atumie matope, alishajua huyu ni mua mbishi. Ndio akaambia nimpake matope ili imani ije fanye nini? Iongezeke. Lakini huyu mjita anaelewa haraka haraka, nenda bwana, imani yako imefanya nini?
Imekuponya.
Hayo yote Mungu anayafanya kudhihirisha kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana. Vyote mali yako. Unafahamu mwaka 10? Kumbe napoteza muda bure. Matendo ya Mitume 19:11.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Kwa mwambie mwenzako kwamba ehe, kumbe miujiza kwanza leo. Sema kumbe miujiza kwanza leo. Tumekaa tumefungiwa kwenye boksi. Mwambie toa sauti, mguse. Anayefanya miujiza ni Mungu, sio mwanadamu, sio mtume, sio bishop, sio nani. Ni Mungu. Akafanya miujiza ya kupita kawaida. Hivi ndio neno mnalielewaje? Ya kupita kawaida. Ehe.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Ehe.
Magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Hebu tuende mpaka hapo. Wakaletewa nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo. Nguo tu. Si ndio? Na leso iliyotoka mwilini. Si ndio? Unaga leso unayo? Iliyotoka mwilini mwa nani?
Mwa Paulo.
Simama, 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 simama. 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 Hawa ni wagonjwa, si ndio kwa mfano? Si ndio? Wewe umetokea wapi?
Buswelu.
Unaona shida yako nini?
Mimi naota ndoto usiku za maji mahaba.
Unapenda mapenzi.
Ndio.
Wewe?
Saba saba.
Shida yako nini?
Uzazi.
Biblia inasema ile leso Na nguo iliyotoka mwilini mwa Paulo, watu wakapona. Si ndio watu wa Mungu? Watu wakafunguliwa na magonjwa yakawaondokea kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mawe, mwambie mwenzako mawe.
Mpe Mungu sifa, mshangilie Mungu sifa.
Simama, simama, simama. Simama. Ni leso, lakini sio leso. Ni roho wa Baba aliye kwenye kitambaa.
Amina.
Tuko pamoja mpaka hapo. Magonjwa yakaondokea, pepo wachafu akawatoka. Hebu angalia, hebu angalia. Simama. Hebu angalia. Angalia. Hebu angalia. Hebu angalia. So.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Tazama uweza wa Mungu, ishara, maajabu na miujiza kupitia kwa mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi kupitia leso. Ni neno kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 11.
Peleka kule mbele. Ni somo na practical. Ni somo
Na practical.
Anasema leso na nguo, sema sema sema. Haleluya.
Amina.
Sema. Pokea uzao kwa jina la Yesu. Pokea uzao.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Soma. Soma. Pokea uzao. Pokea uzao. Magonjwa yakawaondokea. Mapepo ya chafu yakapiga kelele. Haleluya.
Amina.
Beba mtu peleka huyu
Mshangilie Mungu aliye hai.
Sima pepo mapepo swala za nini? Beba nani huyu? Soma kwanza.
Tazama matendo makuu ya Mungu na umpe Mungu sifa na utukufu.
Angalia. Simama. Angalia mimi. Pepo la ukichaa. Simama. Mwamshe. Mapepo, magonjwa, madhaifu yaliondoka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amina.
Yakafunga virago naye yakakimbia kwa jina la Yesu.
Amina.
Bye bye. Ufunguke.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Angalia wewe binti. Umesema umetokea wapi? Umetokea wapi? Migoma. Maana mtu anauliza hivi vitu ni kweli au ni uongo? Mimi siyaviamini. Sasa wewe twende hivi. Au tumie cha kwako. Na kibadilisha kiwe moto na damu ya Yesu kuanzia leo. Kikufungue. Shida yako ni nini?
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Shida yako umesema nini?
Tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Hapa juzi juzi tena napimwa naambiwa na pressure.
Hatukusikii.
Vidonda vya tumbo vimenisumbua tangia mwaka jana. Na hapa juzi nimejifungua mtoto, nikaanza kusikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, nasikia kuchoka, nikaenda kupima naambiwa na pressure, pressure inakuwa juu tu. Kila nikipima pressure ipo juu, mpaka nikaambiwa nisile vya chumvi. Hapa mpaka saa hizi sili vyakula vya chumvi.
Niangalie mimi. Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Umetokea wapi?
Igoma.
Hapa umepajuaje?
Hapa nimeelekezwa na rafiki wa mdogo wangu.
Baba wa mtoto huyu yuko wapi?
Yuko Tabora.
Kwa nini mwisho wote?
Hapana, yuko kikazi.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The name of Jesus.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo dada huyu anaendelea kushtuka. Ni nguvu ya Mungu ina
The mighty name of Jesus. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Pressure, vidonda vya tumbo. Fire! Fire in that name. Kila nguvu yote iliyokaa kwenye viti, kwenye kona ambayo sio ya Yesu, imekukalia, imejificha kwako, na iamuru saizi iondoke kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Kila kilichokalia, kila nguvu ya shetani, nguvu ya utawanya, umaskini, madeni, fire! Uwe nyuma, uwe mbele, angalia huko. Fire! Fire! Nasema nguvu iliyokaa huko, kila nguvu iliyojificha ficha humu katika mili. Fire in that name. Hey, hey, fire! Touch! Fire!
In the name of Jesus. Fire! Uwe kwenye macho, uwe kwenye tumbo, uwe kwenye mgongo, uwe kwenye kichwa, uwe kwenye migongo. Fire in the name. Endelea kuomba, acha kutulia, endelea kuomba. Ili ufungue macho uombe. Fire! Kila nguvu iliyokalia, jini maaba, jini la kufunga mimba, jini la kuharibu watoto, jini la kupoteza hela, jini la uchawi, mizimu, fire in the name. Fire! Fire in the name. Weka kama mheshimiwa.
Mahali ulipo endelea kuomba, usifumbe macho.
Endelea kuomba kutoka moyoni. Kila nguvu ya shetani, kila jini, kila mzimu, kila maimuna, kila makata, kila subiani, kila lewathani, fire in the name. Fire! Sema kila kilichonikalia, sukari au pressure, roho ya kuharibu mimba, roho ya kufunga mimba, roho ya kufunga ajira.
Kila kilichonikalia, sukari au pressure, roho ya kuharibu mimba, roho ya kufunga Roho ya kufunga ajira.
Kama watu wamepona kwa leso, kwa nguo zilizotoka kwa mtume, sema na mimi napona sasa hivi.
Kama watu wamepona kwa leso, kwa nguo zilizotoka kwa mtume, Na mimi napona.
Na mimi napona.
Na mimi napona.
Biashara yangu inapona.
Biashara yangu, Mwili wangu unapona.
Mwili wangu unapona. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fire!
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 Sukari. Fire!
Fire!
Pressure.
Fire!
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 Typhoid.
Fire!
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 Uchafu.
Fire!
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 Typhoid.
Fire!
UTI.
Fire!
UTI.
Fire!
Pressure.
Fire!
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 Kila mnyororo, kila mnyororo, kila kamba, kila mnyororo kinachozuia kusonga mbele kwako, kila mnyororo unaozuia kufanikiwa kwako, sema katika, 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 mnyororo wa magonjwa, mnyororo wa maumivu, mnyororo wa vichaa, mnyororo wa kuvunjika, kichaa, typhoid, kama sema katika, mnyororo wa ardhi, mnyororo wa kwenye ardhi, mnyororo kwenye maji, mnyororo kwenye msitu, Fire, sema fire, Kila mnyororo, kila kamba iliyonifunga mimi, iliyonifunga biashara yangu, iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga karama yangu, sema katika, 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 mnyororo wa magonjwa, mnyororo wa magonjwa, mnyororo wa mauti, mnyororo wa ajali, mnyororo wa mafarakano, roho za ukichaa, sema katika, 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 mnyororo wa ukichaa, mnyororo wa magonjwa, UTI, mnyororo wa UTI, mnyororo wa UTI, mnyororo wa UTI, sema katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, mnyororo wa kufunga mimba, mshipi uliofunga mimba, mbeleko, sema katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, mnyororo wa ukichaa, kufarakana, maumivu, katika, katika, sema chini ya maji, mnyororo katika, chini ya bahari, mnyororo katika, kwangu mimi, kwa mke wangu, kwa mme wangu, sema mnyororo katika, uliofunga sehemu yote ile, kwenye kiuno, kwenye koo, kwenye miguu, sema mnyororo katika, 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 mnyororo wa kufunga elimu, mnyororo wa kufunga elimu, mnyororo wa kufunga biashara, mnyororo wa kufunga biashara, mnyororo wa kufunga biashara, mnyororo wa kufunga elimu yako, sema achia elimu yangu, mnyororo katika, mnyororo katika, kwa jina la Yesu.
Fire! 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 Katika. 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 Fire. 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 Katika. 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 Katika kwa jina la Yesu. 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 Katika. Katika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Katika. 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 Chini ya maji. Mnyororo katika. Chini ya bahari. Mnyororo katika. Kwangu mimi. Kwa mke wangu. Kwa mume wangu. Mnyororo katika. Uliofunga sehemu yote ile. Kwenye kiuno. Kwenye koo. Kwenye miguu. Mnyororo katika. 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 Kwa jina la Yesu.
Sema msitu, msitu, kichaka, achilia ulivyoshika vya kwangu, Achilia.
Msitu. Msitu. Kichaka. Achilia Shika. Achilia.
We kichaka.
We kichaka.
We msitu.
We msitu.
We mafiga.
We mafiga.
Come out.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Out.
Out.
Come out.
Out.
Sema ardhi.
Ardhi.
Maji.
Maji.
Achia mali yangu.
Achia mali yangu.
Ardhi.
Ardhi.
Mto.
Mto.
Ziwa.
Ziwa.
Achia mali yangu.
Achia mali yangu.
Achia biashara zangu.
Achia biashara zangu.
Achia duka langu.
Achia duka langu.
Achia famasi yangu.
Achia famasi yangu.
Achia nguo zangu.
Achia nguo zangu.
Nguo zangu za ndani.
Nguo zangu za ndani.
Achia.
Achia.
Nguo zangu za ndani.
Nguo zangu za ndani.
Achia.
Achia.
Jina la biashara yangu.
Jina la biashara yangu.
Achia.
Achia.
Toa.
Toa.
Toa. Toa. Toa. Toa. Toa. Toa. Toa. Sema chochote ambacho wametumia kunifunga nakifungua sasa.
Chochote ambacho wametumia Nakifungua.
Nafungua ufahamu.
Nafungua ufahamu.
Nafungua nyota.
Nafungua nyota.
Nafungua karama. Nafungua vipawa.
Nafungua vipawa.
Nafungua uelewa.
Nafungua uelewa.
Nafungua msaada.
Nafungua msaada.
Nafungua msaada.
Nafungua msaada.
Nafungulia nyota yangu.
Nafungulia nyota yangu.
Fungua biashara.
Nafungua.
Fungua miradi.
Nafungua.
Fungua duka lako.
Nafungua.
Fungua mama ntilie yako.
Nafungua.
Fungua shule yako.
Nafungua.
Fungua elimu yako.
Nafungua.
Fungua ndoa yako.
Nafungua.
Fungua malengo yako.
Nafungua.
Fungua miradi yako. Sema nafungua.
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 Kwa jina la Yesu.
Nafungua.
Sema Yesu, nifungulie.
Yesu, Nifungulie.
Niko boksi.
Niko kwenye box.
Niko kwenye boksi.
Niko kwenye box.
Niko kwenye kichaka.
Niko kwenye kichaka.
Niko porini.
Niko porini.
Yesu, nifungue.
Yesu, Nifungue.
Nitoe porini.
Nitoe porini.
Msituni.
Msituni.
Sema Yesu, nitoe msituni.
Yesu, Nitoe msituni.
Nitoe kichakani.
Nitoe kichakani.
Nitoe kwenye fedhea.
Nitoe kwenye fedhea.
Roho ya kudhalilika.
Roho ya kudhalilika.
Roho ya kutoheshimika.
Roho ya kutoheshimika.
Roho ya kutofanikiwa.
Roho ya kutofanikiwa.
Sema natoka.
Natoka.
Toka.
Natoka.
Toka.
Natoka.
Roho ya kutoheshimiwa.
Natoka.
Roho ya kutofanikiwa.
Natoka.
Roho ya mikosi.
Natoka.
Mafarakano.
Natoka.
Maumivu ya mgongo.
Natoka.
Yesu.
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 Sema nitoe chini ya bahari, chini ya ziwa, chini ya mto.
Nitoe chini ya bahari, chini ya ziwa, Chini ya
Sema Yesu ninyoshe mkono.
Yesu ninyoshe
Chini ya bahari, chini ya mto, chini ya ziwa, chini ya ziwa.
chini ya mto, chini ya ziwa, Chini ya ziwa.
Sema wewe jini, wewe mzimu, wewe uchawi, wewe zindiko, na kutapika kwa jina la Yesu.
Wewe jini, wewe mzimu, wewe uchawi, wewe zindiko, Na kutapika kwa jina la
Kamata kwenye kona, kwenye tumbo. Sema zindiko, ilizi ulio tumboni niliyopewa na mwanadamu au mganga alichonipa, sema nimekamata kwenye koo na kitapika sasa hivi.
Zindiko, niliyopewa na mwanadamu au mganga alichonipa, nimekamata kwenye koo Na kitapika sasa hivi.
Flush out.
Out.
Flush out.
Out.
Flush out.
Out.
Flush out.
Out.
Roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kutofanikiwa, roho ya kuharibu biashara, roho za kutawanya.
Out. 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 Out.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Flush out.
Out.
Sema kama kuna kipande
Kama kuna kipande kimerushwa mwilini mwangu au kimeagizwa kinifunge, kinizuie mafanikio yangu,
kimerushwa mwilini mwangu au kimeagizwa kinifunge, kinizuie mafanikio yangu, au kuna mtu alienda kwa mganga akafunga mwanangu, akafunga awe kiziwi, akafunga awe bubu, akafunga asikie, akafunga maendeleo, akafunga mshipi, akanifunga mbeleko.
alienda kwa mganga akamfunga mwanangu, akafunga awe kiziwi, akafunga awe bubu, akafunga asisikie, akafunga maendeleo, akafunga mshipi, Akanifunga mbeleko.
Sema nimeikata leo, Nakata, nakata, nakata mbeleko, Nakata mbeleko, Roho za kulala natembea, roho za kulala.
Nimeikata leo. Nakata. Nakata. Nakata mbeleko. Nakata mbeleko. Nakata.
Na tembea.
Nakata.
Roho za kulala na paa.
Nakata.
Roho za kulala na paa.
Nakata.
Roho za wachawi.
Nakata.
Roho ya majirani.
Nakata.
Dawa za majirani.
Nakata.
Dawa za kwenye misiba.
Nakata.
Vyovyote vya misiba.
Nakata.
Mauti.
Nakata.
Sema toka.
Toka.
Toka mauti.
Toka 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 Toka
Toka mauti. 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 Mauti. Toka mauti.
Toka mauti.
Toka mauti.
Toka mauti.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Toka mauti.
Toka mauti.
Toka nyoka.
Toka nyoka.
Toka chatu.
Toka chatu.
Toka.
Toka.
Sema mauti.
Mauti.
Popote ulipo.
Popote ulipo.
Kwenye mwili wangu.
Kwenye mwili wangu.
Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Sema Yesu.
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 Mnazareti.
Nazareti.
Yesu.
Yesu.
Dawa aliyonipa awala.
Dawa aliyonipa
Out.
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 Dawa aliyonipa awala.
Dawa aliyonipa awala.
Jirani.
Jirani.
Rafiki.
Rafiki.
Au kwenye msiba.
Au kwenye misiba.
Au kwenye harusi.
Au kwenye harusi.
Imenipa madhaifu haya.
Imenipa madhaifu haya.
Maumivu haya.
Maumivu haya.
Dawa ya bibi.
Dawa ya
babu aliyonipa imezuia nisioe.
Imezuia nisioe.
Inazuia nisiolewe.
Imezuia nisiolewe.
Sema bibi.
Bibi.
Toa uchafu wako.
Toa uchafu wako.
Toa uchafu wako.
Toa uchafu wako.
Bibi.
Bibi.
Rejesha nyota yangu.
Rejesha nyota yangu.
Jirani.
Jirani.
Shangazi.
Shangazi.
Rejesha nyota yangu.
Rejesha nyota yangu.
Sema natapika dawa yako.
Natapika dawa yako.
Jirani.
Jirani.
Bibi.
Bibi.
Rudisha nyota yangu.
Rudisha nyota yangu.
Natapika dawa zako.
Natapika dawa zako.
Sema kama kuna kitu.
Kama kuna kitu.
Achia mikono yako. Sema kama kuna kitu.
Kama kuna kitu
kimepandwa kifuani mwangu.
Kimepandwa kifuani mwangu.
Au mgongoni au mwilini.
Au mgongoni.
Yawezekana nilienda kwa nabii.
Yawezekana nilienda Au kwa mtume.
au kwa mtume. Au kwa mchungaji.
Au kwa mchungaji.
Au kwa askofu.
Au kwa askofu.
Akanipa mafuta.
Akanipa mafuta.
Akanipa maji.
Akanipa maji.
Akanipa chumvi.
Akanipa Kumbe sio vya Kama sio vya Yesu.
Kumbe sio vya Yesu. Kama sio vya Yesu. Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kamata kwenye koo. Sema na vitapika.
Na vitapika.
Kama sio vya Yesu.
Kama sio vya Yesu.
Na vitapika.
Na vitapika.
Maji.
Maji.
Mafuta. Chumvi.
Chumvi.
Come out now.
Out.
Come out.
Out.
Come out.
Out.
Flush out.
Out.
Command out.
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 Mchango tumboni.
Out.
Michango tumboni.
Out.
Mchango tumboni.
Out.
Mchango tumboni.
Out.
Mchango wa tumboni.
Out.
Mchango kwenye tumbo.
Out.
Mchango kwenye kizazi.
Out.
Mchango wa tumboni.
Out.
Sema toka mchango. Toka mchango.
Toka mchango.
Toka mchango.
Toka mchango.
Toka mchango.
Toka mchango.
Nuksi.
Toka.
Nuksi.
Toka.
Nuksi.
Toka.
Nuksi.
Toka.
Roho ya nuksi.
Toka.
Na iamuru toka.
Toka.
Roho ya nuksi.
Toka.
Roho za nuksi.
Toka.
Roho za ajali.
Toka.
Bahati mbaya.
Toka.
Come out.
Out.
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 Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Kila mizimu iondoke. Kila mizimu iondoke. Kila mzimu uondoke. Sema Yesu mpiganie.
Yesu nipiganie.
Yesu nitetee.
Yesu nitetee.
Kila mzimu uondoke. Sema katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Mshangilie Mungu.